Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakukaribisha tena katika vipindi vyetu vya tafsiri za ndoto na maana zake. Mahali popote pale unapotufuatilia ulimwenguni, ninamtukuza Mungu na kumbariki Mungu kwa ajili yako. Ninaomba fuatana nami katika tafsiri za ndoto na Mungu atakubariki sana. Asa, ninataka niongelee siku ya leo ndoto inayohusu mama mjamzito. Yaani wewe kama ni mwanamke mjamzito na ukaota ndoto ukaona ng'ombe anajaribu kukufukua, au ukaota ng'ombe yupo kinyume chako anajaribu akufukue, akukimbize, unaona na unakimbizwa na ng'ombe, lakini ukaona pia ng'ombe anajaribu kukufukua. Sasa ukiota ndoto unapambana na ng'ombe ulimwengu wa roho na wewe ni mama mjamzito, manake tafsiri yake unajulishwa kwamba mimba yako ulionayo kuna roho za uharibifu ambazo zinaifuatilia mimba yako au mtoto wako aliyoko tumboni. Hasa pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo, ukaona ng'ombe anajaribu kupambana, anajaribu kushindana sana ulimwengu wa roho. Sasa ukioteshwa ndoto ya namna hiyo, my friend, tambua kabisa kwamba ni mizimu inajaribu kuzuia ile mimba ulionayo iweze kuharibika. Sasa ukioteshwa ndoto ya namna hiyo, hakikisha unasimama sana kwenye maombi. Naongelea ndoto hii kwa wamama wajawazito. Kama wewe ni mjamzito na ukaoteshwa ndoto ya namna hiyo, usione ni ndoto ya kawaida. Tambua kwamba liko jambo Roho Mtakatifu anajaribu kuzungumza na wewe. Sasa ndoto nyingine tunasema kwamba pale ambapo ukaona umelala usiku lakini ukaota ndoto unamuona kobe, ukamuona kobe mara kwa mara kwenye ndoto yako. Unamuona kobe anatembea, unamuona kobe amekaa, unamuona kobe amekufa, au unamuona kobe amelala. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, manake ni nini? Manake ni roho ya kukawia inakufuatilia. Pale ambapo ukaoteshwa kobe anakufuatilia au anatembea na wewe au umemuona katika mazingira ya aina yoyote. Sasa ukioteshwa ndoto ya namna hiyo, jua kabisa ni roho ya kukawia inakufuatilia, roho ya kucheleweshwa inakufuatilia. Sasa unapoota ndoto za namna hiyo, my friend, usione ni ndoto za kawaida. Tambua kabisa ni Roho Mtakatifu, kuna jambo anajaribu kusema nawe au kuna jambo Mungu anajaribu kusema nawe. Sasa ukiota ndoto za namna hiyo, usidharau wala usione ni ndoto za kawaida. Simama sana katika maombi na Mungu atakubariki sana. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba pale ambapo ukaota ndoto umelala usiku, lakini ukaota ndoto umevaa nguo za jeshi, umevaa nguo za jeshi au sare za jeshi. Hasa ukioteshwa ndoto namna hiyo umevaa nguo za jeshi, tafsiri yake ni kwamba upo tayari kwa vita. Manake unaonyeshwa na Roho Mtakatifu uwe tayari kwa vita wakati wowote, kwa sababu ukisoma ile Waefeso wanasema vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Manake ukionyeshwa ishara za namna hiyo umevaa sare za jeshi, ni Roho Mtakatifu anajaribu kukuambia kwamba mbele yako kuna msimu mpya wa vita na mavamizi na mashambulizi, unahitaji ukae sawasawa kama shujaa wa Bwana, na Mungu atakubariki sana. Kwa ukioteshwa ndoto ya namna hiyo, kaota ndoto umevaa sare za kivita, sare za kijeshi, unaenda vitani, manake ni Mungu anajaribu kusema na wewe kwamba mbele yako kuna vita au kuna msimu mpya, unatakiwa usimame sana katika maombi na Mungu atakubariki sana. Lakini tunasema kwamba ndoto nyingine ni pale ambapo ukiota ndoto haujavaa silaha, yani unaona uko vitani lakini hauna silaha. Sasa ishara ya namna hii manake nini? Manake unapewa taarifa kwamba umekosa ulinzi wa kimungu katika maisha yako, au umekosa ulinzi wa kimungu katika msimu uliopo. Sasa kuna mavamizi yanaweza kukupata, unatakiwa usimame sana kwenye maombi. Ndio kuna mwingine anaweza kukuta amelala usiku lakini akaota ndoto amevaa tunasema amevaa silaha ambayo haina nguvu. Ninaposema silaha ina nguvu, ni silaha yenye kutu. Kashika silaha anaona panga, panga ni butu. Ameshika risasi anaona risasi ina kutu. Asa ishara za namna hiyo utakapoziona, my friend, tambua kabisa ni Roho Mtakatifu anajaribu kusema na wewe kwamba kuna roho ya uharibifu ambayo inakufuatilia. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba utakapolala usiku kaoteshwa ndoto ukaona umeota ndoto umevaa, upo kwenye gari ambalo ni chakavu, upo kwenye gari ambalo ni chakavu, au ukaona umeshika chuma chenye kutu. Hasa ukiota ndoto za namna hiyo ukaonyeshwa umeshika chuma chenye kutu au chuma au gari lenye kutu au kisu chenye kutu, kitu cha aina yote kinachohusiana na chuma.
Lakini ukaona kwamba kina kutu, kina roho ya uharibifu, hakina tena uthamani katika hiyo ndoto. Sasa ukiona ndoto ya namna hiyo, my friend, jua kabisa Mungu anakuonyesha kwamba ujitahidi sana kuweka hazina zako mbinguni. Weka hazina zako mbinguni. Ninapoongelea hazina, ninaongelea mapato ya fungu la kumi. Manake kuna nondo na kutu. Maandiko yanasema kuna nondo na kutu ambako ukiweka hazina mbinguni, chuma wala kutu haviharibu huko. Manake ukioteshwa ndoto ya namna hiyo, jua kabisa hauna ulinzi wa uchumi wako, hauna ulinzi wa fedha zako. Ni Roho Mtakatifu anajaribu kuzungumza na wewe moja kwa moja kwamba usimame sana katika maombi na Mungu atakubariki sana. Kwa ukiota ndoto za namna hiyo, my friend, hakikisha unasimama nazo sana katika maombi na Mungu atakusaidia sana sana sana. Na usisahau kusubscribe channel yetu hii, usisahau kulike, usisahau kucomment na Mungu atakubariki. Lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu itukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza ukatufuata WhatsApp ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.